Sikiza. Wewe ni kuku ambaye nishakuzoea, ndio maana nakuzuia hapa usiondoke. Sasa nikianza kuleta kuku mgeni hapa ataanza kunisumbua. Bora wewe ambaye nimekuzoea. Sasa unaniacha mimi nabaki na nani?
Ni bora niende kwetu kwenye amani kuliko nikae kwenye nyumba muda wote ninaweza nikafa. Siwezi.
Sikiza Lishano, mimi naomba upunguze hasira, punguza mawazo. Haya ni mambo tu madogo madogo yatapita. Wewe unashindwa kunivumilia katika kipindi hichi kigumu. Mbona hapo awali tulianza vizuri? Kwa hiyo unahitaji tumalize vibaya? Alafu siku zote waungwana hawakimbiani, waungwana wanaagana kwa upendo. Sasa utaacha moyo wangu ubaki kuwa mpweke juu yako. Nachokuomba rudisha beki ndani. Mambo atakaa sawa tu kama hapo awali ilivyokuwa. Kwa hiyo nakuomba mke wangu. Kisa mke wangu. Hebu jaribu kufikiria maisha ambayo tumepitia. Lakini mimi nataka kukwambia nataka kununulia gari mpya. Unaonaje?
Kweli mume wangu.
Yeah, of course. Kwa sababu naona kidogo na mawazo. Alafu kingine kuandalia safari ya kwenda China kidogo kaenjoy. Maana naona una muda mrefu sana hujapanda ndege. Mwah. Twende ndani basi kwa kupumzika. Chuga. Yaani nilikuwa nakupinga sana mara kwa mara. Nakupinga mara nyingi, lakini kwa sasa hivi ninachokiona bora tu yule mwanamke mimi nimuue. Kwa sababu naona ni kichwa changu kinakuwa na mambo mengi. Akitoa hili anaingiza hili, akileta hili anaingiza hili. Nyumba naiona hata ya moto. Yaani bora nikaishi kama unavyoishi maisha ya ubachela.
Papa, umeongea vitu vya msingi sana. Na hichi kitu nilikushauri sana ndugu yangu. Na mimi nikajua tu papa atakuwa anafikiria hawezi kukubali kirahisi rahisi mwanamke amwingilie kwenye swala la mali yake. Hapana, hichi kitu nilikuwa nasubira nacho. Na nashukuru ndugu yangu kwamba umeweza kukifikiria kwa umakini na ukaona pesa ni bora kuliko hata huyo mwanamke uliokuwa naye.
Na pia pesa ambazo tunazomiliki sisi za moto, hizi pesa unazokuwa na wanawake, lazima watakawajue chanzo cha pesa nini. Wakati wao kwenye kudai matumizi haulizi chanzo cha pesa. Au unapokutana naye tu anakuta tu mali, anakuta nyumba, anakuta kila kitu. Afu anakuja kuuliza akiwa ndani ya ndoa.
Na ukizingatia mimi ndugu yako wa karibu hapa, nishafanya matukio. Mimi kwenye familia nimebaki mimi kama mimi, sina mtoto, sina baba, sina nani, sina shangazi, sio mjomba. Mimi yote nimeua, nimetoa sadaka kwa mizimu. Naishi vizuri, naishi mwenyewe, sina stress bro. Papa, mimi nafurahi sana kwa maamuzi wako.
Okay. Mimi ushauri wako umeshakaa moyoni, umeshakaa akilini, kwa hiyo mimi nitaufanyia kazi. Na pia kingine, inabidi nirudi kwa yule mtaalamu niongee naye ili huyu mwanamke niweze kumtegua vizuri.
Ya sadaka tena ya mwanamke itakuwa nzuri sana. Mwanamke wako wa ndoa? Mali zinafika nyingi sana ndugu yangu.
Mali inakuwa nyingi sana.
Inakuwa nyingi sana yani. Yaani nikuhakikishie kwa hilo swala uliloamua, tutazidi kuongeza mali juu ya mali ndugu yangu.
Okay, tuondoke. Mimi leo nakuchinja. Leo nakuua. Yaani leo nakutenganisha viungo vyako vyote vya mwili. Aliyekuambia, aliyekupa ujasiri wa kumfuata Chuga na kumpeleza maisha yangu nani? Hivi mwanamke unatafuta nini mimi? Unatafuta nini mimi?
Mimi hapana, mimi sijaongea chochote na shemeji Chuga.
Sikiza. Naomba usali sala zako za mwisho, maana leo ndio siku yako ya mwisho. Leo mimi nakuua. Hebu namba hichi kisu.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Unaona kisu la zake hivyo kwanza ule. Unaona la zake? Sasa leo kinatoa damu hiki.
Usifanye hivyo.
Sasa dada, hivi mimi bila muda ule kutokea, si ungeuliwa?
Mimi mwenyewe sielewi mdogo wangu. Yaani wewe mwanaume.
Kwani shida ni nini?
Anahisi labda mimi natoa siri zake za ndani kuhusu hii nyumba.
Leo hii mwenyewe anafikia hatua kunishikia mimi kisu. Ah, sijui yani, sielewi.
Inabidi sasa ufikirie mara mbili au mara tatu. Kama wewe amekushikia kisu, mimi ndio nimekuja kukusaidia. Vipi mimi si ndo naweza akaniua moja kwa moja kabisa?
Ndio hivyo. Tajua cha kufanya. Ila nikwambie kitu kwa sasa hivi. Naomba kila mtu aishi kivyake, sawa? Wewe ishi hivi, mimi niishi hivi, yeye atajua atakavyoishi. Na nyumba yake ni mauzauza, sielewi.
Mimi naona tu ungetafuta namna nyingine. Sioni kama kuna sababu ya msingi sana ya wewe kuendelea kung'ang'ania hapa. Mimi mwenyewe nipo tu mradi siku ziende, ila ipo siku nitakuja nitoroke na sitamwaga mtu yoyote.
Nikwambie kitu. Wewe jua jinsi utakavyoondoka na mimi nitajua jinsi nitakavyoondoka kwenye hii nyumba. Maana mimi pia nimechoka.
Maana mimi mwenyewe nikifikiria, wazazi wangu wananiangalia mimi, wadogo zangu wananiangalia mimi. Sasa nikija kupoteza maisha bado mapema hivi, da, nitakuwa nimeumiza sana wazazi wangu. Na kingine, wazazi wangu hawana tegemeo lingine zaidi yangu mimi. Mimi ndio inabidi niwaangalie kwa kila kitu.
Wewe fanya utakachoweza na mimi nitafanya nitakachoweza. Hivyo yani.
Sawa.
Joyce, nikwambie kitu. Mimi nimechoka kwenye hii nyumba. Nahitaji kuondoka. Na hapa nimekuja kukuaga. Na Robert akija kuuliza kuhusu mimi usimwambie chochote na wala hata usimwambie nilipoelekea.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Nenda ninapopajua. Yaani akikuuliza chochote kuhusu mimi usimjibu chochote, sawa?
Sawa, naweza nisimjibu chochote. Sasa unaondoka, mimi unaniachaje? Alafu wewe si ndio ulinileta mimi nije nifanye kazi hapa?
Kwani mshahara wako ulikuwa sikulipi? Au unanidai?
Sawa, sawa, sikudai. Sasa lakini mimi nitakaje peke yangu?
Nikwambie kitu. Baki kwenye hiyo nyumba, mimi siwezi kuendelea kubaki tena. Sawa? Kama mshahara wako nilikuwa nakulipa, hamna chochote unachonidai, utaondoka kwa wakati wako. Sasa hivi ni wakati wangu mimi kuondoka. Kwa hiyo tafadhali, akija kuuliza chochote kuhusu mimi usije ukamwambia, mimi naondoka.
Aya, sasa yani nashindwa hata sijui nisemeje, nashindwa. Sielewi naongea nini hapa. Lakini wewe ndio umenitoa mimi kijijini umenileta hapa. Sasa mimi nabakije hapa? Haya, na nabaki nafanya nini? Wakati mimi nilikuwa nakaa hapa kwa kutegemea wewe mwenzangu upo ndo unanifariji, unanipa matumaini. Haya, sasa hivi wewe unaondoka, mimi nakaa na nani?
Nikwambie kitu, mimi naondoka. Bye. Na hata akija chochote usije ukamwambia kuhusu mimi, tafadhali. Bye.
Mke wangu nimeingia ndani humo. Nimetoka kazini, nimeingia mle ndani sipaelewi na mke wangu sio hata kaelekea wapi. Na nikipiga simu zake hazipatikani tu.
Mimi hata sijui ameelekea wapi. Alafu wewe si ndo mume wake, sasa mimi sijui chochote.
Sasa kuniaga, ina maana angeniaga mke wangu mimi singekuja kukuuliza. Alafu na isitoshe wewe ndio unashinda hapa nyumbani na wewe ndio dada wa kazi. Na haya mazingira yote hapa ndani unayajua, anayetoka na anayeingia. Sasa ninavyokuja ninavyokuta vitu tofauti lazima nikuulize. Sasa mimi nimuulize nani hapa?
Mimi ameniaga. Amebeba kila kitu chake, ameamua kuondoka. Ila sijui ameenda wapi. Amesema ameamua kwenda kuanzisha ukurasa wake mpya wa maisha yake. Kwa hiyo sijui tena kingine kinachoendelea na sijui ameendea wapi.
Huyu mwanamke anachekesha. Hivi mwanamke anaweza kuacha nyumba nzuri kama anaweza kuacha mwanaume mimi kama mwenye pesa afu akaondoka tu, akabeba begi lake? Huyu atakuwa amerogwa huyu. Sio bure. Kwa sababu ingekuwa na mtu na akili zake timamu, asingesubutu kuchukua begi lake na kukuaga wewe na kuondoka. Kitu gani mimi amekosa humu ndani? Pesa anapatia, ndugu zake anasaidia, gari nzuri anayo ya kutembelea, nyumba hali kadhalika nzuri tu, anakula anachohitaji. Eh? Kitu gani mimi nimekosa? Au mke wangu umemuuzi?
Sio kulogwa, ameamua kwenda kutafuta amani. Unajua pesa bila amani si chochote.
Ina maana ndani hamna amani?
Hivi kwa matukio humo ndani nani anaweza kukaa? Nani anaweza kukaa kwanza humo ndani?
Ah, kwenye hapa mnapoishi, mnaishi kama mko jela, si ndio?
Sasa
Hapa kuna mtu ananyanyasika hapa. Kuna mtu wali humu ndani. Tena nyie, tena huyu mwanamke huyu asije akaenda kanichongea huko kwao kwamba mimi namnyanyasa au mimi namnyima haki zake za msingi. Kwa sababu wanawake wengi mkikimbia kwa wanaume mnaenda kuwasiliba maneno machafu kwamba mwanaume yule hafai, mwanaume ana tabia mbaya, sijui na nini.
hayo ya kwenda kusiliba kwa ndugu zake, mimi hayo hayanihusu bosi. Ila ndio ukweli ndio huo kwamba ameshaondoka. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kumtafuta, kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia hapo hapo.
Sio jinsi gani namna kumtafuta. Nikipiga simu zake Ndio inakata kabisa. Hata kuita iti. Nimempigia simu kwamba aniandalie chakula na kuja. Kuna chakula kwa anatakiwa kunipikia.
Wapigie ndugu zake.
Ndugu zake nimepigia msikula hajafika kwa dadake.
Sasa bosi mimi nifanyeje? Nishakwambia kaondoka.
Okay, sawa. Chuga, ndo kama hivyo ishakuwa. Yule mwanamke ameondoka bila taarifa, ameaga tu pale, msichana kazi anaondoka, mimi sielewi mpaka dakika hii.
Papa, unaletea mambo gani ya kijinga se? Eh? Nilikwambia hizi fedha sizitaki kabisa toka mwanzo. Eh? Unajua pesa yetu ya moto. Mwanamke yule nimekwambia, yule kaondoka mara kwanza, sasa hivi kaondoka live. Eh? Nikakwambia kabisa, yule mkia hata msukule. Mwanamke gani? Hajakuzalia. Haya, hebu niambie faida umepata wapi? Kingine papa, unasahau ndugu yangu. Yule akifika kule kwa atatangaza kwamba yule bwana wangu bwana mali zake sizo. Hivi ndugu yangu tutaweka wapi sura zetu? Eh? Matajiri wakubwa kama sisi inaonekanaje? Eh?
Chuga, huu sio muda kulaumiana. Mimi mwenyewe nimekuja tu hapa, nimeingia ndani, nimepewa taarifa na msichana wa kazi. Bwana mkeo kaniaga kaondoka na ajua alikoelekea. Sasa hivi mwaka huu kaniaga live. Sio kipigie kaingia ndani kapotea. Safari kaaga live kabisa anaondoka. Na ninachohisi yule mwanamke akienda kule kwao atatangaza mimi mali zangu namiliki katika staili gani. Sasa mimi sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Papa, vitu hivyo ushafeli papa. Nisikilize mimi, tuko yule kafara mapema tuongeze mali. Mimi nimetoa watu wangapi? Wewe unajua sababu gani mimi sijaoa? Eh? Mimi kila mwanamke anayempata namtoa kafara ndugu yangu. Eh? Leo hii wewe unajing'ang'ania ndoa, ndoa imekusaidia nini? Kakuzalia yule.
Okay, mimi nimekuelewa. Ila tu kama ulivyosema siku ya leo isipite utasikia matokeo yake. Nitakualika twende msibani tukamzike. Hatuwezi kuingia fedhea, si matajiri wakubwa bwana.
Hapana.
Eh. Kiza ngombe. Nakutuma sasa hivi. Uende ukamalizane na yule mwanamke. Kaondoka hapa nyumbani kwangu kwa jeuri. Na nahisi alivyokuwa alikoelekea anaenda kutoa siri zangu zote. Kwa hiyo ninachotaka mimi, huyu ukamtoe damu yake uimeze sasa hivi na uniletee majibu sasa hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Una uhakika na sadaka unazotaka kuzitoa zinatoka ndani ya moyo wako?
Sadaka ya, na hakika na sadaka ambayo nitakupa. Nitakupa mbuzi mweusi dume. Nitakuchinjia na nitakupa damu yake kwenye chungu.
Ndio, ndio. Sawa sawa, hilo limefika, hilo limefika, limefika na tutalifanyia kazi na wakuu.
Sasa nakupa ndani ya lisali moja uniletee majibu hapa.
Ndio, ndio.
Ah, potea. Sasa mwanamke kwa alipo atanikoma. Hawezi kuondoka kwangu mimi kijeuri hivi. Ataenda kusambaza siri zangu mimi. Babu mkubwa huyu.